Karibu sana mtazamaji wa Mpenja TV, ikiwa ni siku iliyobarikiwa namba tarehe 22 ya mwezi wa 9 mwaka 2022. Mapema sana siku ya leo nimepita katika ofisi za Simba Sports Club zinazopatikana huku Masaki kwa ajili ya kuzungumza na semaji la Kafu Ahmed Ally kwa ajili ya kufahamu mambo mbalimbali ambayo yatafanyika katika klabu ya Simba. Tunafahamu tunapisha mapumziko mafupi kuelekea kupisha ile kalenda ya FIFA, kupisha timu ya taifa kuweza kucheza. Niko naye hapa kwa ajili ya kuzungumza mawili matatu. Mimi naitwa Latifa, niko na Albert Mringo nyuma ya kamera, anahakikisha anakuletea picha zilizokuwa na ubora kwelikweli. Sisi Mpenja TV mara zote tunapewa nguvu kubwa sana na udhamini wa K4S Security. Hawa ni mabingwa ulinzi nchini Tanzania, bila kuwasahau Mapembe Lokago, wanasafirisha mizigo kutoka China kuja hapa Tanzania. Nizungumze sasa na semaji la Kafu. Siku hizi watu wa kuita Ahmed, wanakuita semaji la Kafu.
Ya, nafanana na hilo jina.
Na wewe unalipokea?
Na enjoy vibaya mno. Mitaani kote, uwanjani ukipita semaji la CAF, semaji la CAF, na enjoy, nastahili kuitwa hivyo.
Hongera.
Asante.
Sawa, tunafahamu kuna mapumziko mafupi kupisha ile kalenda ya FIFA. Simba Sports Club ina ratiba gani?
Ya, tumeanza rasmi mazoezi siku ya jana Jumanne. Tumefanya mazoezi katika uwanja wetu wa Mo Simba Arena, lakini tumepata mwaliko wa kwenda kucheza mechi mbili za kirafiki visiwani Zanzibar. Mwaliko tumepewa na chama cha soka cha Zanzibar ZFA, ambapo timu yetu itaondoka kesho Ijumaa kuelekea Zanzibar, ambapo tutacheza mchezo wetu wa kwanza dhidi ya Kipanga FC. Hawa Kipanga wenyewe wanashiriki kombe la shirikisho barani Afrika, wamefanikiwa kufuzu hatua ya awali, wameingia hatua ya kwanza. Kwa hiyo wanajiandaa na wenyewe na michuano ya CAF. Kwa hiyo mechi yetu na wao itakuwa tarehe 25 mwezi huu wa 9 majira ya saa 1:15 usiku kunako dimba la Amani pale Unguja. Mechi yetu nyingine ya pili itakuwa dhidi ya Malindi Sports Club, wakongwe hawa wa soka la Zanzibar, ambapo mechi hiyo itapigwa tarehe 25 tarehe 27 ya mwezi huu muda ule ule wa saa 1:15 katika uwanja ule ule wa Amani uliopo Unguja. Tarehe 28 kikosi kitarejea Dar es Salaam kwa ajili ya kuja kuendelea na programu nyingine za mazoezi kuelekea mechi za ligi kuu ya NBC pamoja na mechi ya ligi mabingwa Afrika dhidi ya Primeiro de Agosto kutoka Angola.
Tuambie idadi ya wachezaji ambao watasafiri kuelekea kule Zanzibar na wale ambao wameenda kutumikia timu yao ya taifa, idadi ikoje?
Tutakaowakosa kwenye safari yetu ya Zanzibar ni wachezaji sita, wanne ambao wapo kwenye timu ya taifa ya Tanzania na Enoch Inonga Baka ambaye yupo kwenye timu ya taifa ya Kongo, pamoja na Mwamba Lusaka Clatous Chota Chama ambaye yupo kwenye timu ya taifa ya Zambia. Hao ndio ambao tutawakosa kwenye safari yetu ya Zanzibar, lakini wengine wote waliosalia tunakula boti kesho asubuhi kuelekea zetu visiwani Zanzibar kwenda kunukia marash na kufanya maandalizi ili Mwalimu Juma Mgunda Pep Guardiola wa Tanga aendelee kuiona timu yake kwa ufasaha, aendelee kuiona wachezaji wake kwa ubora. Tukirejea huku sasa ni mwendo wa dozi.
Tuambie pia kuhusiana na ratiba ya mchezo dhidi ya Mbeya City ikoje? Ratiba imebadilika?
Ya, ratiba imebadilishwa na bodi ya ligi Tanzania TPLB, na hii ni kutokana na ukweli kwamba ratiba ilikuwa imekaa vibaya. Tarehe 27 timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars inacheza mechi away, alafu tarehe 28 mnyama anatakiwa kushuka dimbani dhidi ya Mbeya City. Kwa hiyo ukitazama hapo interval, wacheze mechi waje, timu itoke, wachezaji waje wajiunge na timu Mbeya, tayari muda ulikuwa hautoshi. Kwa hiyo tuka communicate na bodi ya ligi, na bodi ya ligi kwa usikivu kwa wanachama wake ikaamua kusogeza mbele huo mchezo, na sisi tunashukuru. Kwa hiyo tunaendelea na ratiba ya mechi zijazo sasa.
Kumekuwa kuna ukimya kama watu wa nje, mashabiki wamekuwa ni kama vile hawaelewi. Juma Mgunda amepewa nafasi ya kocha wa muda ndani ya klabu ya Simba. Mchakato wa kuendelea kumpata kocha mpya upoje? Ama Mgunda bado anaendelea kusalia kwa muda mrefu kama zinabadilishwa ile muda mfupi unakuwa muda mrefu?
Kwa sasa Juma Mgunda ni kocha wa muda wa Simba Sports Club akisaidiana na Selemani Matola na Muharram Shilton kwa upande wa goalkeeping coach ambaye naye pia ni kocha wa muda. Mchakato wa kuendelea kusaka kocha wa kudumu wa Simba unaendelea. Wana Simba wasiwe na wasiwasi. Hivi sasa tuko very makini kuhakikisha kwamba tunapata mtu sahihi sana wa kuja kuinua Simba Sports Club, na hatuna pressure ya kuhangaika kwa haraka kutafuta kocha kwa sababu Simba iko mikono salama ya Juma Mgunda. Kwa hiyo ubora wa Juma Mgunda umetufanya sisi utawala wa Simba kurelax na kutafuta mtu sahihi. Unajua wakati mwingine ukifanya vitu kwa kurush ndio unajikuta unaangukia mikononi mwa kocha ambaye hawafai. Lakini safari hii tumerelax, tumetulia, hatuna pressure. Timu iko chini ya Juma Mgunda, anafanya kazi yake kwa ubora na ufasaha wa hali ya juu, na sisi sasa tunaendelea kuchakata kuangalia ni nani tuje tumkabidhi mikoba ya kuinoa Simba Sports.
Kuhusiana na zile picha ambazo tumeziona mtendaji mkuu akiwa na Florent Ibenge kutokea pale Al Hilal ya Sudan. Ni kweli ni moja ya makocha ambao Simba inawanyapia Florent Ibenge?
Hapana, hakuna ukweli wowote na ni picha ya zamani na sio wetu tunafahamu ana marafiki wengi ikiwemo Ibenge. Kwa hiyo alikuwa ni mazungumzo ya kirafiki na Florent Ibenge, na Ibenge ni rafiki yetu, ni rafiki yetu. Kwa hiyo ni mazungumzo ya kawaida yalikuwa yanaendelea pale, na sidhani Florent Ibenge ametoka juzi Berkane amekwenda Al Hilal. Sidhani kama inaweza kawa ni rahisi hivyo kutoka Al Hilal kuja Simba Sports Club. Kwa hiyo bado ni kocha wa Al Hilal, na sisi Simba tunaendelea kutafuta kocha wa kaliba ya Florent Ibenge.
Mara baada ya kutoka sasa ratiba ya mchezo ambao unafuata kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika, mnaenda kukutana na Primeiro de Agosto kule nchini Angola. Juma Mgunda alizungumza kitu gani? Natamani kujua.
Ya Juma Mgunda amefurahi kukutana na Primeiro de Agosto kwa sababu anahitaji kuonesha ubora wake, na ili uoneshe ubora wako lazima ucheze na waliokuwa bora zaidi ama waliokuwa bora nao. Kwa hiyo Primeiro de Agosto sisi kama Simba kiujumla, sasa ukitoa kwa Juma Mgunda, ni mechi ambayo kwanza ni ngumu kwa upande wetu, ni ngumu na tunahitaji kuandika historia mpya ya kushinda away na nyumbani ili tuweze kutinga hatua inayofuata. Tuna kumbukumbu mbaya na Angola. Mara ya mwisho kwenda Angola Simba ilikuwa ni around 2013 2014 kama niko sawa sawa. Tulikwenda kucheza na timu moja inaitwa Recreativo Desportivo de Libolo. Wakatunyuka goli 5 nyumbani kwao. Sasa tunahitaji kwenda Angola, japo sio kucheza na wale, lakini tunakwenda Angola kwenda kufuta historia ya kufungwa mabao mengi. Kwa hiyo tunaelekea huko, ni kama ambavyo tulifuta historia ya kufungwa goli nyingi Kongo, tulifungwa goli 5. Mwaka mmoja baadaye tukaenda tukaifuta ile historia. Umeona bana, na AS Vita Club. Kama ambavyo tumefuta historia ya kufungwa bao 5 Misri, tukaenda mwaka unaofuata tukafuta hiyo historia kwa kufungwa goli 1 na kwa kucheza na Al Ahly. Kwa hiyo nahitaji kwenda Angola kwenda kufuta historia ya kufungwa bao nyingi na Libolo, lakini safari hii tunakwenda kucheza na Primeiro de Agosto ya Angola. Kwa hiyo tunakwenda tukiwa na hasira hiyo ya kwenda kufuta hiyo historia mbaya, lakini tunakwenda vile vile kuhakikisha kwamba tunafuzu tukiwa ugenini, kwa maana tuanze kupata ushindi tukiwa Luanda, Angola, tukirejea nyumbani tunakuja kumalizia shughuli, na hilo linawezekana chini ya Juma Mgunda Jemedari pamoja na Selemani Matola. Hatuna mashaka hata kidogo. Dozi yao ile ambayo mpaka inapelekea mpinzani anapata kizunguzungu, tunakwenda kuiendeleza.
Faida ya kuanzia ugenini na kumaliza nyumbani ni ipi?
Faida ni kubwa. Ugenini unacheza kiugenini, ugenini unakuwa na game plan ya kiugenini zaidi. Unatafuta ushindi, lakini kikubwa unakuwa hautafuti kufungwa. Ugenini ukipata hata sare ni shangwe kubwa. Kwa hiyo ukianzia ugenini maana kuna hiyo advantage. Kwanza unaanza kujilinda, usiruhusu kufungwa. Ukimuona mpinzani mwepesi unampelekea pumzi ya moto kutafuta bao. Ikishindikana kupata bao ukapata sare, unamshukuru Mungu. Hata ukifungwa ugenini unajitahidi usifungwe mabao mengi. Moja it's enough, mawili isizidi sana hapo. Alafu ukija nyumbani sasa Unafungulia booster zako zote, unampelekea pumzi ya moto mpinzani, unamnywa za kutosha, unakwenda hatua inayofuata. Lakini mwisho wa siku kwenye football ubora ndio ambao unaamua matokeo. Simba tumeshawahi kuanzia ugenini 2 times, lakini tukaja nyumbani tukaondolewa. Tulianzia ugenini na UD Songo, tukaja nyumbani tukaondolewa. Tulianzia ugenini na nani wale na Jwaneng, tukaja nyumbani tukaondolewa. Hata robo finali tulianzia ugenini ilikuwa na Kaizer Chiefs, tukaja nyumbani tukaondolewa. Kwa hiyo saa nyingine ubora ndio ambao unaamua nani asonge mbele na sio nyumbani wala ugenini.
Sawa, shikilia hapo hapo semaji. Nikiwa naendelea kuzungumza hapa na semaji la CAF, nikukumbushe wewe mtazamaji wa Mpenja TV kutembelea maduka ya Vunja Bei yako pale Sinza pamoja na Kinondoni kwa ajili ya kujipatia jezi original ambazo zinauzwa katika maduka yale ya Vunja Bei, bila kuwasahau Johnson Traders wanauza vifaa bora sana vya ujenzi ikiwa ni pamoja na nondo, bati, mbao pamoja na tiles, wanapatikana pale Buguruni Chama. Na taarifa nzuri ni kwamba unaweza kuwekeza kidogo kidogo, unapotimiza ile pesa unachukua mzigo wako unaenda kuanza ujenzi, bila kusahau NMB Marathon ilikuwa awali ifanyike tarehe 24 Septemba, lakini sasa hivi siku zimesogezwa mbele. Kwa wewe ambaye bado ulikuwa hujapata nafasi ya kujisajili, ni wakati wako. Itafanyika tarehe 1 Oktoba katika viwanja vile vya Leaders Kinondoni. Namna ya kujisajili, tembelea ukurasa rasmi wa NMB Tanzania, kwenye bio pale kuna linki, bofya moja kwa moja itakupeleka katika nafasi ya kujisajili na NMB Marathon. Kumbuka pesa zote zitakazopatikana zitapelekwa katika hospitali ya CCBRT kwa ajili ya kusaidia matibabu ya kina mama wenye fistula.
Karibu Mapembelo Cargo, kampuni bora ya usafirishaji mizigo kutoka China kuja Tanzania, Afrika Mashariki na Kati. Lakini pia tunafanya forwarding and clearing kwa mizigo yote ya bandarini. Huduma zetu ni haraka, salama na zenye uhakika zaidi. Ofisi zetu za Dar es Salaam zipo Kariakoo, mtaa wa Narung'ombe na Sikukuu, jengo la Tropical Center opposite na CRDB Bank, floor namba 6. Tupigie simu namba 0718672194 au 0712337704. Mapembelo Cargo, King of the Ocean.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Oh, in! Wow.